إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi kongamano la Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwenye jambo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani hakika wamefaulu wenye kumwogopa Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza. Anasema Allah tabaraka wa taala, hakika kwa wacha Mungu tu ndio kuna kufaulu. Ibadallah, innana fi akhiri zaman, hakika sisi tuko katika zama za mwisho. Hadhihi zaman kathurat fihi alfitan, zama hizi ambazo tuko nazo fitna zimekuwa nyingi. Fitnatu shubuhat wa fitnatu shahawat, fitna za hoja tata ambazo anazileta makafiri kuwatoa watu katika dini ya haki ni nyingi mno, na fitna za matamanio katika zama hizi ni nyingi mno. Hadhihi zamani maashara almuslimin akhiru ummati Muhammad, zama hizi ni kongamano la Waislamu ndio akhiri, ndio zama za mwisho za ummati Muhammad, ndio mwisho wa ummati Muhammad. Afiyatuha qad zalat, ile afya yake tayari imeshaondoka. Wa amradhuha qad halat, na maradhi yake yameshaingia katika umma huu. Yaqulu nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fima rawahu al-Imam Muslim, kwenye yale ambayo amesimulia al-Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, katika hadithi za Abdullah ibn Amr ibn al-As, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakika hapajawahi kuwepo na nabii yoyote kabla yangu mimi, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa imekuwa haki iliyokuwepo juu yake nabii huyo, an yadulla ummatahu ala khairin ma ya'lamuhu lahum, aifahamishe umma wake juu ya kheri ya yale ambayo anayajua kwa wao, wayundhirahum sharra, na aonye wao shari, ma ya'lamuhu lahum, ya yale ambayo anayajua kwa wao. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa inna ummatakum hadhi, na hakika umma wenu huu ummati Muhammad, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, imejaliwa afya yake iko mwanzoni mwake, wasayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na mwisho wa umma huu utasibiwa na mabalaa Na mitihani na mambo ambayo nyinyi masahaba mkiyasikia mutayachukia. Watajiul fitna, zitakuwa zinakuja fitna mwishoni wa umma huu. Fayuraqiqu ba'dhaha ba'dha, fitna hizi kwa ukubwa wake zitakuwa zinafanyana nyepesi zenyewe kwa zenyewe. Inakuja fitna kubwa, fitna kubwa, watu wanatoka katika dini kwa sababu ya fitna hiyo, kisha fitna ile inaondoka, halafu inakuja kubwa zaidi na kuifanya nyepesi ile ambayo ilikuwepo na kuwatoa watu katika dini ya sawasawa. Watajiul fitna, itakuja fitna. Fayaqulu almu'min, atasema mu'min wa kweli aliyemwamini Allah akaamini siku ya mwisho akaishi katika hali ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hadhihi muhlikati, fitna hii ni kuangamia kwangu, fitna hii itaniangamiza, itanitoa katika dini yangu, itanipeleka katika ukafiri, fitna hii itaondosha heshima yangu. Watathumma tankashif, kisha fitna kama ile inaondoka. Watajiul fitna, na inakuja fitna nyingine. Fayaqulu almu'min, anasema mu'min wa kweli, hadhihi hadhihi, hii ndiyo yenyewe. Ikiwa ile imeondoka ikaniacha salama na dini yangu, basi hii haiwezi kuniacha, itaniangamiza iondoke na dini yangu. Fayaqulu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam an-nasih al-amin, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar, yule ambaye atapenda aokolewe na moto wa jahannam, wa yudkhala aljanna, na atapenda aingizwe katika pepo ya Allah jalla wa ala, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi yamjie mauti yake hali ya kuwa anamwamini Allah na anaiamini siku ya mwisho. Alhadith. Waqala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an-nasihu al-amin fi hadha az-zamani alladhi nahnu fihi, akasema Mtume Muhammad kwenye hadithi nyingine kuhusiana na hizi zama ambazo sisi tuko ndani ya zama hizi, badiru bil a'mal, kimbilieni, shindaneni, kimbilieni kufanya matendo yaliyokuwa mema. Fitanan ka qita'il layl, fitna kama vile kipande cha usiku, almudhlim, chenye kiza. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, atapambaukiwa mtu ni mu'min, anamwamini Allah, anamwamini mtume na anaamini siku ya mwisho. Wayumsi kafira, na ataingiliwa na jioni muumini huyu akiwa ni kafiri, ameshamkufuru Allah jalla wa ala. Au yumsi mu'mina, au ataingiliwa na jioni ni mu'min. Wa yusbiha kafira, na ataingiliwa na asubuhi hali ya kuwa ni kafiri, ameshamkufuru Allah jalla wa ala. Yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya, atauza dini yake kwa thamani chache ya dunia. Ndugu zangu katika imani, hizi ni nasaha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatunasihi sisi Waislamu ambao tupo katika hizi zama za mwisho, zama ambazo zimejaa fitna, zama ambazo ile afya ya dini tayari imeshaondoka, dini ambayo ndiyo isma, ndiyo kinga yetu sisi tayari imeondoka kwa watu wengi. Watu wengi hawajaishika ile dini ya sawasawa ambayo itakuwa ni isma, itawakinga wasiingie katika fitna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa nasaha hizi ghali sana kwa sisi kwetu sisi Waislamu ambao tunaishi katika zama hizi. Fama bikum ma'ashara almuslimin, mmepatwa na nini yenye kongamano la Waislamu? Hata tamila qulubukum amma yukhallisukum min hadhihi alfitan, mpaka zinamili nyoyo zenu, zinaegemea nyoyo zenu na kuyaacha yale ambayo yatakuokoeni na hizi fitna zilizokuwa nyingi mno. Tamilu qulubikum an taallumi alilmi shar'iyya, zinamili na kuegemea nyoyo zenu na kuacha jambo la kujifunza elimu ya kisheria. Wal amali bima jaa rasuluna afdalu salatu wassalam, na kuwafanyia kazi yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamilu qulubikum ala amma yukhallisukum ila dunya wa mata'iha alfaniya, zimeegemea nyoyo zenu kuyaacha yale ambayo yatakuokoeni na hizi fitna na zikaielekea dunia na starehe yake alfania, starehe ambazo ni zenye kumalizika. Ma bikum maashara almuslimin, mmepatwa na nini yenye kongamano la Waislamu?
Tuthiruna alhayata ad-dunya, munayatanguliza na kuyathamanisha maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kuwa maisha ya akhira ndiyo aliyokuwa bora zaidi na ndiyo yenye kubakia. Alam taqilu wa tadabbaru ma qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi alkarim, hivi hamjatia akilini, hamjazingatia yale ambayo ameyasema Allah jalla ala kwenye kitabu chake kitukufu? Wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun walad-daru al-akhiratu khairun lilladhina yattaqun. Wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia, maisha ambayo tunaharibu akhira yetu, tunaharibu mambo yenye thamani kwetu sisi kwa sababu ya maisha haya alfania adania, maisha yenye kumalizika aliyokuwa duni. Illa la'ibun, hayakuwa isipokuwa ni mchezo, walahu na pumbao, wala daru al-akhiratu khairun lilladhina yattaqun, na kwa hakika maisha ya akhira ndiyo bora zaidi kwa wale ambao watamuogopa Allah jalla wa ala. Kisha Allah jalla wa ala akamalizia aya yake kwa kuuliza afala taqilun, hivi wana akili hawa ambao wanathamanisha maisha ya dunia dhidi ya maisha ya akhira? Allah jalla wa ala anauliza swala hili, lengo lake hata kijawabu, bali anakusudia kukanusha akili kwa mtu ambaye atakuwa maisha ya dunia ameyatanguliza dhidi ya maisha ya akhira, akaharibu akhira yake kwa sababu ya maisha ya dunia, watoto wake neema ambazo Allah jalla wa ala amempa akawaharibia mustakbali wake, mustakbali wao kwa sababu ya maisha ya dunia. Allah jalla wa ala anakanusha akili kwa mtu huyu ambaye amefadhilisha maisha ya dunia dhidi ya maisha ya akhira. Fakunu ma'ashara almuslimin, basi kuweni yenye kongamano la Waislamu, mimman yantafi'una biuqulihim, miongoni mwa wale ambao wananufaika kwa kuzitumia vizuri akili zao. Waj'alu hadhihi alhayata ad-dunya, na yafanyeni haya maisha ya dunia ad-dania, yaliyokuwa duni, alfania, yenye kumalizika, haqiratan, ni kitu kilichokuwa hakina thamani, la qimata laha, hakuna thamani yoyote kwenye haya maisha ya dunia. Kama jaala nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoyafanya mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maisha haya ya dunia kuwa ni maisha dunia yaliyokuwa hayana thamani. Haithu qala, pale aliposema mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lau kanat dunya, lau ingalikuwa dunia, taadilu inda Allahi, inakuwa sawa, inalingana sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, janaha ba'udatin, na ubawa wa mbu, ma saka kafiran minha shurbata ma'in, Allah jalla wa ala asingemnywesha kafiri katika dunia hii hata chubuo moja ya maji. Wa min hawani dunya wa daniatihi, na katika udhaifu na unyonge wa dunia na uduni wake dunia hii ambayo tunaharibu akhira yetu, tunaharibu mambo ambayo Allah jalla wa ala, neema alizotupa Allah jalla wa ala zina thamani tunaziharibu kwa sababu ya hii dunia. Ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam, pamesimuliwa kutoka kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu qala, ya kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min hawani dunya ala Allah, katika unyonge wa dunia na udhaifu wa dunia kwa Allah azza wa jalla, alla yu'sa illa fiha, Allah jalla wa ala hakuna sehemu yoyote ambayo anaasiwa isipokuwa ndani ya hii dunia. Wala yunalu ma indahu, wala hayapatikani yale ambayo yako kwa Allah jalla wa ala illa bitarkiha, isipokuwa kwa kuiacha hii dunia. Qala ahadun min ash-shu'ara'i, amesema mmoja kati ya washairi, mata'u dunya min khamrin, starehe za duniani ni miongoni mwa vilevi ambavyo vinamlewesha mtu akaacha kuyafanya yale ambayo yatamnufaisha kwenye dunia yake na akhera yake. Yaj'alu an-nafsa fi sakarin, starehe za dunia zinaifanya nafsi iwe katika kilevi, iwe haijielewi ni nini inakifanya, haielewi ni jambo gani ambalo litamnufaisha kwenye dunia yake na akhera yake. Sharibtuha fawajadtuha, nilikunywa kilevi hichi nikakikuta kilevi hichi, tunqisu imani, kinaipunguza imani yangu, wataati bikufrin, na kinayaendea mambo ya ukafiri. Farahimallahu al-Imam an-Nawawi, Allah mrehemu al-Imam an-Nawawi, haithu qala fi maqalatihi mashhura, pale aliposema kwenye maneno yake aliyokuwa mashuhuri, adhimat al-faida, maneno yake ambayo yana faida iliyokuwa kubwa mno.
Inna lillahi ibadan futana, hakika Allah jalla wa ala ana waja wake wenye akili mno. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameiacha dunia wakaziogopa fitna zilizomo ndani ya dunia. Nadharu fiha falamma alimu, waliangalia dunia wakati walipoelewa, annaha laysat lihayyin watana, hii dunia si sehemu ya mtu mwenye uhai, mwenye imani ya kuishi na kujifaharisha na kujiona kwamba amefika. Jaaluha, wakaifanya hii dunia lujjatan, ni mkondo wenye kina kirefu cha maji wenye mawimbi makali. Wattakhadhu salihal a'mal, wakayafanya matendo mema fiha, katika hii dunia. Sufuna, ndiyo jahazi ambalo litawapitisha katika mkondo mrefu katika mkondo wenye kina kirefu na mawimbi makali. Ndugu zangu katika imani, hakika dunia hii tukiiendekeza tutaharibu akhera yetu. Tuache kuiendekeza dunia, tuangalie katika dunia yale ambayo yatatunufaisha katika akhera yetu, wala tusifanye dunia ni kitu kikubwa tukaharibu akhera yetu, tutakula hasara duniani na akhera. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ma'ashara almuslimin, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah fa innahu qad faza almuttaqun. Enyi kongamano la Waislamu, na kuhusieni tena kwenye jambo la kumwogopa Allah jalla ala, kwani hakika wamefaulu wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu jalla fil ula, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Anasema Allah jalla fil ula, hakika si vinginevyo anakubali Allah matendo yanayotoka kwa wacha Mungu. Ibadallah, baada ayamin qalail, baada masiku machache, satahullu bina al-ayyamu al-fadila al-mubaraka, yatafika kwetu sisi, yatawasili kwetu sisi masiku mabora, masiku yenye baraka, ayamu ashri dhilhijja, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Hadhihi al-ayamu ma'ashara al-muslimin, masiku haya matukufu ni kongamano la Waislamu. Nawaha Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-aziz sha'naha, amefanya juu, amekifanya juu, amelifanya juu jambo lake Allah jalla wa ala masiku haya matukufu 10 kwenye kitabu chake kitukufu. Fa aqsama biha faqala, akayaapia masiku haya Allah jalla wa ala akasema, walfajr, na apa na alfajiri, wa layalin ashr, na naapa na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, amesema al-Hafidh Ibn Kathir الشافعي رحمه الله تعالى, المراد بها, makusudio masiku 10 ambayo Allah jalla ala ameyaapia kwenye hii aya adhim, ashri Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, kama qala Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayru wahid min as-salaf wal khalaf, kama alivyosema hayo Abdullah ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayru wahid, na asiyekuwa mmoja katika wema waliotangulia, katika maimamu na wanavyuoni waliotangulia na wale waliochelewa. Wajaala Allahu hadha al-ayyam, na Allah jalla ala akayafanya haya masiku 10, haya masiku 10 matukufu ya mwezi wa masiku 10 ya mwanzo matukufu ya mwezi wa Dhulhijja. Allah jalla wa ala akafanya masiku haya ambao tutakabiliana nayo baada ya masiku machache, ayamu dhikri lahu, ni masiku ya kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala fi surati al-Hajj, akasema Allah jalla ala katika suratul Hajj, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na ili walitaje na ili wayataje majina ya Allah katika masiku yenye kujulikana. Qala salaf, wamesema wanachuoni wa salafu salih, ayamu ma'lumat, masiku yenye kujulikana, hiya ayamu ashri Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Wa ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shana hadhihi al-ayyam, na akafanya juu jambo na akalifanya juu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shani ya haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, wal amala salih fiha, na akafanya juu matendo mema ambayo yatafanywa katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Fasaha anhu annahu qala, Pakasihi na pamesihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote katika masiku ambayo yapo ulimwenguni, al-amalu salihu fihinna, matendo mema katika masiku hayo, ahabu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahabu ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko matendo ambayo yanafanywa katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Faqalu, wakasema masahaba radiyallahu anhum, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, wala kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala sio tendo ambalo linapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukulinganisha na tendo ambalo limetendwa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, wala kupigana jihadi katika njia ya Allah si tendo ambalo linapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo ambayo yatatendwa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo tutakabili baada ya masiku machache. Illa rajulun kharaja binafsihi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalitoa tendo la mtu huyu ambaye ana sifa hizi zifuatazo: illa rajulun kharaja binafsihi, isipokuwa mtu ambaye ametoka ye mwenyewe, wa malihi, na mali yake, falam yarji' min dhalika bishay'in, ametoka ye mwenyewe na mali yake kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarji' min dhalika bishay'in, wala pasirejee chochote katika hayo, asirejee yeye wala mali yake. Mtu huyu tendo lake, jihadi yake ndio itakuwa ina fadhila kubwa kuliko matendo ambayo yanafanywa katika masiku haya mwezi wa Dhulhijja. Ibadallah, enyi waja Allah, hadhihi fursatun adhima thamina, hii ni fursa iliyokuwa kubwa mno yenye thamani sana. Alaina an nuhayya nufusana, ni juu yetu kuziandaa nafsi zetu, bihadhihi alfursa, kwa ajili ya hii fursa adhima, linaktasiba alajra alazima, ili tuweze kuchuma ujira uliokuwa mkubwa mno, biikthari fiha min al'amali salihah, kwa sababu ya kukithirisha katika haya masiku ambayo yatawasili kwetu sisi baada ya masiku machache, kwa ajili ya kukithirisha ndani ya masiku hayo matendo mema, wal isra'i ilaiha, na kuyakimbilia matendo mema, watusabiqu fiha, na kushindana katika masiku hayo katika kufanya matendo mema. Fayudhakiru wa yuraghibu ba'duna ba'dha, tukumbushane wenyewe kwa wenyewe na turaghibishane wenyewe kwa wenyewe, bil ijtihadi fi ta'a, katika jambo la kujitahidi na taa katika haya masiku ambayo tutakabiliana nayo baada ya masiku machache. Walinahdhar, na tutahadhari jami'an, Waislamu sote, an yuthabbitana shaitan, kutuweka nyuma shaitan, fanakuna minal mutakasilin, tukawa sisi ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wavivu fiha, katika haya masiku yenye baraka. Alladhina la yaktanimuna alfuras, watu wavivu ambao hawanufaiki na fursa ambazo Allah jalla waala anazitoa kwa waja wake. Wala yahtamuna bil ayami alfadila, wala hawatilii ihtimamu, hawatilii muhimu kwenye haya masiku aliyokuwa bora. Fa innal ayyama al-ashri, kwa na hakika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo baada ya masiku machache yatafika kwetu sisi, ayamun qalila, ni masiku machache mno, lakinaha adhimatul ujur, lakini ujira wake ni mkubwa mno. Sari'atur rahil, ni yenye kuondoka kwa haraka. Man haruma khairaha, yule ambaye atanyimikana na kheri za masiku haya, wa barakataha, na baraka zake, wa ma fiha min al-ajr, na yale ambayo yanapatikana katika ujira, wa mudha'afatul hasanat, na kuongezewa mema. Faqad haruma khairan kathira, kwa hakika mtu huyo amenyimikana na kheri zilizokuwa nyingi. Wafatahu fadlan kabira, na amepitwa na fadhila zilizokuwa kubwa mno. Ndugu zangu katika imani, maisha ya dunia na anasa za dunia Zisitufanye tukawa mbali na matendo mema, tukanyimikana na kheri nyingi ambazo Allah Jalla Ala anaziweka katika misimu hii ya kheri. Tujitahidi kufanya taa mbalimbali na tuhadhari na adui wetu shetani, kwa sababu shetani siku zote hatupendelei kheri, anapenda atuweke mbali na yale ambayo yatatunufaisha na atusogeze katika yale ambayo yatatuangamiza, yatatufanya tuwe ni miongoni mwa watu wa motoni na waliyadhu billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.